Ufafanuzi juu ya hili neno, mnaona, mnasikia, mnaona CHW, CHW. CHW ni nini? Labda nitolee ufafanuzi. Hilo ni neno ambalo limefupishwa kutoka kwenye neno la Kiingereza, lugha ya Kiingereza, Community Health Workers, ambacho Kiswahili chake sasa ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Ehe. Kwa hiyo nilichokuwa napenda ni kupeana ushirikiano, yani tushirikiane tu kwa ujumla wetu na wahudumu wa afya, yani tusiwageuze kama maadui, tushirikiane nao katika majukumu yao, tuwasaidie. Mimi kero yangu binafsi ni usafi wa mazingira, yani hiyo kitu mimi kwangu utagombana sana. Huwa sipendi nikipita nikute maji yanatoka ya kuoga bafuni yanapita yanachizika mpenyoni, alafu tunaruka hivi. Ah, hiyo kitu sio kitu kizuri. Moja, unamkwaza jirani yako, lakini pili ni chanzo cha mlipuko wa magonjwa. Kuna kipindupindu sasa hivi, tuna hizo kesi za kipindupindu za kutosha tu kutoka kata ya Matarawe. Kulikuwa kuna hizo kesi kama tatu Sabasaba, kulikuwa kuna kesi Mwembe Chai za kipindupindu. Nini chanzo? Maji machafu. Kwa hiyo nipende kutoa elimu kwamba tuzingatie sana mazingira yetu, maji taka yawekwe, yatirizishwe kwenye shimo, shimo ambalo limefukiwa juu, limezibwa juu. Tusiache tu maji yabubujike huko mipenyoni, sio sawa. Unakuta maji ya kuoga, eh? Akina mama kweli unakubali nyumba unakaa maji ya kuoga yanatoka nje? Hapana, sio sawa, sio staarabu. Tujaribu kuwa wastaarabu kidogo, tubadilike kwenye hilo.
Moduli 10. Hapa tutawapa baadhi. Mimi nataka niwaelezee mambo ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni yule hali ya mtu kufanyiwa ukatili, awe mkubwa awe mtoto. Unapoona umefanyiwa ukatili au mtoto wako amefanyiwa ukatili, mwe mnaripoti, msikae nyumbani au mkafuga haya matatizo nyumbani, mtaleta madhara makubwa. Na saizi kuna ile hali utandawazi, watoto inabidi wanapofika umri fulani msiwe mnawaweka chumba kimoja, watoto wa kiume peke yao, wa kike peke yao, sababu saizi kesi zipo nyingi sana, na hata wageni wanaokuja msiwalaze na watoto. Kesi nyingi sana zipo za wageni, wajomba kufanyia wakatili watoto. Mwe makini sana na watoto, na si kozi yetu hilo jambo tumelisomea. Kwa hiyo unapoona familia yako, jirani yako, mtu yote amefanyia ukatili, mje mtuone sisi haraka iwezekanavyo, na kila mtu ana mhudumu wake. Mnafahamu ofisi ambazo mnaweza kutoa malalamiko yenu, namba za simu zipo za kwetu sisi, watatutafuta, tutasovu. Karibuni kwenye hilo.
Kama endapo tutakupa elimu bora na utachukua elimu yetu bora, kama vile kuchemsha maji na kutokunywa maji ambayo hayajachemshwa, na achana na maji ambayo hayajachemshwa, maji ambayo hayajatibiwa. Na ukiachana na hivyo, tunakuwa tunadili sana na habari za ukatili wa kijinsia, maanake tunazungumzia mambo ya maendeleo ya jamii kwa upande kiasi. Kwa hiyo lengo letu kubwa sisi kama sisi kukupeni nyie elimu, na sana sana tutakuwa tunadili sana na mambo ya elimu. Hapa sasa mimi nitaanza kuvisema vile vipengele habari za usafi, maanake tuna usafi wa mazingira, tuna usafi wa binafsi, pia tuna usafi wa kutengeneza sisi wenyewe mazingira yetu bora, kama vile kuto kutupatupa takataka ovyo na kuto kumwagamwaga maji ovyo. Na hilo sasa pia tutakuwa tumeshaanza kupitapita huko mtaani kuwahamasisha watu wasitupe taka ovyo, wasimwage maji ovyo, lengo kuepusha baadhi ya magonjwa kama vile kipindupindu na magonjwa ya kuharisha. Na kwa sababu mimi tuko na wenzangu tuko wengi hapa, mimi nasema kidogo na wenzangu pia watasimama watasema kidogo.
Tuna neno linaitwa tetesi. Tetesi ni kwamba tunaishi huko mtaani, inawezekana kabisa kuna mtu akawa na ugonjwa wa ajabu, mfano anahara sana, alafu anatapika maji, mfano wa maji yalooshwa mchele. Huo moja kwa moja ni ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwenye mkutano huu, ukikutana na mtu kwenye kaya yoyote au nyumba yoyote anaonekana na dalili za ugonjwa kama huo, tunaomba mtupe taarifa mapema ili tumpe taarifa afisa afya wa manispaa. Pia tuna jambo la lishe. Lishe ni vile tunavyopika uji, ndani ya miezi 3. Kina mama wengi wanakuwa waelewi kwa nini tunapika uji ndani ya miezi 3 kwenye kliniki, na mara pengine huwa wanalalamika, mimi sina hela, lakini lile ni agizo la kiserikali, kwa sababu ndani ya mkoa wa Ruvuma kuna utapiamlo mkali. Ndio maana tunapika uji, tunafundishana kina mama jinsi ya kutengeneza uji. Asanteni.